Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Mazrui akielezea ushiriki wa Tanzania Bara na Zanzibar katika mkutano mkuu wa 76 wa nchi wanachama wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO uliofanyika Geneva, Uswizi tarehe 21 hadi tarehe 30 Mei mwaka 2023.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya Bara na Zanzibar imeshiriki katika mkutano mkuu wa 76 wa nchi wanachama duniani wa Shirika la Afya Duniani, yani World Health Assembly. Mkutano huu ulianza tarehe 21 Mei mwaka huu na unatarajiwa kumalizika kesho tarehe 30 Mei mwaka 2023. Kauli mbiu ya mkutano huu ni kwanza kusherehekea miaka 75 tangu kuundwa kwanza kwake au kuundwa kwake. Lakini kauli mbiu ni kwamba okoa maisha, wezesha afya kwa wote. Katika ujumbe wa Tanzania ambao umewasili hapa nchini jijini Geneva nchini Uswisi, ukiongozwa na mimi waziri wa afya kutoka Zanzibar Nassor Mazrui, nikifuatana na katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Abdallah Shekalaghe, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Wilson Mahera Charles, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo MB ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu Bunge ya huduma ya maendeleo ya jamii. Vile vile tumefuatana na Profesa Tumaini Nagu, mganga mkuu wa serikali, pamoja na watendaji mbalimbali wanaoshughulikia masuala ya afya kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Mkutano huu wa afya duniani ni chombo kikuu cha maamuzi ya Shirika la Afya Duniani kinachoshughulikia masuala ya afya na hufanyika kila mwaka katika mji huu wa Geneva nchini Uswisi, ambapo ni makao makuu ya Shirika la Afya Duniani. Wajumbe wa mkutano huu ni mawaziri wa afya kutoka nchi wanachama ambao huongozana na watendaji wao waandamizi na wadau wanaojishughulisha na masuala ya afya. Katika mkutano huu Tanzania imefanya mawasiliano kwenye ajenda 15. Kati ya ajenda hizo, katika ajenda zote zilizozungumzwa 27, ikiwemo mawasilisho ambayo Tanzania iliweza kuwasilisha kwa niaba ya nchi 47 za Afrika ambazo ni wanachama wa Shirika la Afya Duniani. Maeneo ambayo Tanzania imefanya mawasilisho ni yale ambayo inafanya vizuri ili kutoa uzoefu na kuweza kuishauri namna ya kuimarisha huduma za afya duniani na pia katika kulenga kupata misaada zaidi. Maeneo hayo ni pamoja na maoni kutoka na taarifa kutoka mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros, na la pili, mkakati wa kimataifa wa afya ya wanawake, watoto na vijana 2016 2030, na ya tatu, mikakati ya magonjwa yasiyoambukiza. Vile vile masuala yanayohusiana na dawa na vifaa tiba, mikakati mbalimbali katika eneo la udhibiti wa kuzuia maambukizi, infectious prevention control, utekelezaji wa kanuni za afya za kimataifa, vile vile kazi za Shirika la Afya Duniani kwa nchi wanachama, kukomesha ukatili dhidi ya watoto kupitia mifumo ya afya na kuimarisha sekta mbalimbali, na mikakati ya kukabiliana na kutokomeza ugonjwa wa polio duniani, na vile vile masuala yanayohusiana na lishe mama na mtoto. Ujumbe wa Tanzania ulifanya miadi na mikutano ya pembezoni 14 iliyolenga kutafuta fursa mbalimbali za fedha na za kujenga uwezo katika utoaji wa huduma za afya. Katika mikutano hiyo ya pembezoni, fursa ya wadau waliweza kuahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania katika kujenga uwezo wao, lakini vile vile katika kuimarisha huduma za udhibiti wa magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Vile vile uimarishaji wa huduma za upasuaji na huduma za ganzi kwa kushirikiana na chama cha wataalamu wa ganzi na usingizi duniani. Tumefanya mazungumzo vile vile katika kuimarisha huduma za saratani kwa kupata wabia wa utekelezaji wa mkakati wa uimarishaji wa huduma za saratani. Vile vile tumefanya mazungumzo ya upanuzi wa mifumo ya kidijitali katika utoaji wa huduma na mifumo ya taarifa za afya. Katika mkutano huu pia ujumbe wa Tanzania uliweza kuona na kufanya mazungumzo maalum na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros akiambatana na watendaji wake, ambapo ameahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania hususan Katika kujenga uwezo wa kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, uhamishaji wa afya ya msingi na kujenga uwezo wa watoa huduma katika jamii, community health workers. Katika mkutano huu pia mkaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwania nafasi ya kuwa mkaguzi wa nje wa Shirika la Afya Duniani katika uchaguzi uliofanyika leo, ambapo nchi ya India ilishinda. Nchi yetu itaendelea kushirikiana na jamii ya kimataifa pamoja na wadau wengine katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa jamii ya Watanzania. Nasisitiza kuwa serikali yetu ina jukumu la kuokoa maisha na kuwezesha afya kwa kila mmoja wetu kama kauli mbiu ya mkutano huu inavyosema, miaka 75 ya Shirika la Afya Duniani, okoa maisha, wezesha afya kwa wote. Asante sana. Nassor Mazrui, Waziri wa Afya.